Wakazi kutoka kaunti ya Taita Taveta wana kila sababu ya kutabasamu baada ya utafiti wa madini uliofanywa hivi majuzi kubaini kuwa japo biashara ya madini imekuwa ikiendelea chini kwa chini, kaunti hiyo bado ina ukwasi mkubwa wa madini, jambo ambalo limepelekea kwa wawekezaji kutaka kujenga kituo maalum cha kusimamia shughuli za biashara hii ya madini. Fatma Pole ametuandalia taarifa hiyo.
Kwa miaka mingi sasa, kampuni tofauti zimekuwa zikichimbua madini kwenye ardhi hii ya Taita. Cha kushangaza kikiwa licha ya kampuni hizi kuendelea kutajirika, wakazi wenyewe wameonekana kuendelea kuzama katika hali ya uchochole. Hata hivyo, hali hii inatarajiwa kubadilika kufuatia kuongezeka kwa wawekezaji baada ya utafiti mpya kuonyesha kuwa ni 10% tu ya rasilimali ya madini katika ardhi hii ndiyo iliyochimbuliwa hadi sasa.
Ni Wakenya wenzetu, lakini walipokuwa wanaendelea kupata madini na kupata mali zao hapa, hakuna kitu waliacha Taita.
Kutokana na hayo, mwenyekiti wa mradi huo unaofahamika kama Taita International City, Constance Mwadime, ameeleza kuwa kuna uwezekano kaunti ya Taita Taveta kubadilishwa kuwa kituo kikuu cha madini nchini Kenya.
Minerals will be processed, and after they are processed, validation will be done before they're either used locally or exported.
Mwadime amesema kuwa eneo hilo litahitaji mji katika sehemu ya Maungu kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa. Aidha, amesema kuwa mji huo utalenga kuimarisha hali ya maisha ya jamii kwa kuboresha uchumi wa serikali ya kaunti na serikali ya taifa.
Na ni lazima ichimbuliwe, itolewe na watu waifaidi. Alafu sio kuchimbuliwa tu na kutolewa, lazima kuwe na ile inaitwa value addition ama kuongeza thamani ya hayo madini, kuwe na polishing, kuwe na processing na kadhalika.
Mwandoe amewataka wakazi kushirikiana na viongozi wa kaunti hiyo katika kuwezesha mradi huo unaotarajiwa kuzinduliwa mapema mwakani. Aidha, inakisiwa kuwa mradi huo ni mojawapo ya miradi itakayochangia katika kutekeleza maono ya serikali ya ukuaji wa taifa kwa mujibu wa ruwaza ya mwaka wa 2030. Fatma Pole, KTN.